أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران، مرحبا بك رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhan tayari umeshawasili. Takriban zimebakia siku mbili tu tuingie katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, haqqul muslimi ala almuslimi sittun, idha laqitahu fasallim alayhi, wa idha da'aka faajibhu, wa idha istansahaka fansah lahu, wa idha atasa fahamida Allaha fashammithu, wa idha maridha fa'udhu, wa idha mata fatba'hu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni sita, miongoni mwao wa idha da'aka faajibhu, na atakapokuita basi muitikie wito wake. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, suala la wito tunaliona linaenea sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Muislamu mwenzako atakapokuita basi muitikie wito wake. Na kama tunavyoona sana kunakuwa na suala la kufutarisha. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, wapo ambao kuwa wanaitana na hawendi katika swala hili. Ndugu yangu, usifunge Ramadhani una fundo katika moyo wako. Usifunge Ramadhani una ugomvi na ndugu yako. Usifunge Ramadhani wewe na ndugu yako hampatani. Ramadhani yako itakuwa ni yenye mashaka ndani yake. Mtake msamaha ndugu yako, sameh wasfah, pianeni mikono ili Ramadhani yako iwe sahihi. Kuomba radhi tunajua ni suala kubwa sana, ni suala zito, lakini muache sheitani apite, muombe radhi ndugu yako, kwani huyu sheitani anataka kutuharibia somo zetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mfungo mwema, atujalie tuianze Ramadhani yetu na tuimalize hali ya kuwa tuko na siha na afya, na atutakabalie funga zetu. Wa atawaqaf huna, insha Allah tutaendelea kipindi kinachokuja kuona fadhila za Ramadhan na mambo mingi yanayostahiki katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Wa aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.